Sholtalemru.
Usiku ule ulikuwa umeiva. Barabara ya Mwanza kuelekea Dar es Salaam kama ngozi ya mnyama aliyekufa zamani, giza likiwa limekalia dunia yote kiasi kwamba hata upepo uliovuma ulisikika kama kitu kinacholia kwa maumivu. Waliokuwa ndani ya basi la Katarama Express, basi dogo lakini zito kwa roho za wanaolisukuma, hawakujua kuwa safari yao ingekuwa somo la maisha, la damu, la pumzi na sauti ambazo hazimiliki mwili. Dereva Musa, mwanaume mwenye mabega mapana na macho yaliyokuwa yamezoea usiku kuliko mchana, alikalia usukani huku akiwaita abiria kwa majina yao kama mtu aliyokuwa akiongoza kundi kwenye msitu wa hatari. Mama Tunu, mama mwenye umbo lililojifunga kanga ya kijani na uso uliobeba simulizi za huzuni zilizojificha. Kelvin, kijana mdogo aliyevaa sweta jeusi, macho yakimetameta kama mtu anayeficha siri nzito. Bibi Zena, mwenye miaka zaidi ya 60, lakini msimamo kama mwamba uliogonga upepo wa miaka mingi. Na Pasta Baraka, mwanaume mrefu, mweusi, aliyevaa suti iliyonyooka kila upande, macho yake yakiwa kimya, lakini akiangalia dunia kama yanaweza kuona mbali kuliko wanadamu wa kawaida. Abiria hawa walikuwa wamesheka, wamelala, wamesinzia, wengine wakitazama simu zao, wasijue kuwa dunia walioifahamu ilikuwa karibu kuyeyuka majira tu watakapokanyaga ardhi ya Gambushi. Katarama Express ilipofika maeneo ambayo wazoefu wa barabara waliita mipaka ya giza, upepo ulianza kubadilika, ukatulia ghafla kama vile mtu fulani alikuwa ameufunga kwenye chupa. Miti yote kando ya barabara ilisimama kama wanajeshi waliopata amri ya mwisho kabla ya vita, na anga ilianza kubadilika rangi kutoka usiku wa kawaida hadi lile giza lenye umbo la wingu jeusi lisilopitisha mwanga hata wa jua la roho. Pasta Baraka alifumbua macho na kutulia tu katika kiti chake cha nyuma, mikono yake miwili ikikumbatia Biblia ambayo haikuonekana mpya wala chakavu, ilionekana kama kitu kilichorithiwa tangu vizazi vya zamani. Bila kuangalia mtu yoyote, alizungumza kwa sauti ya polepole. Mnatambua kuwa tumeingia sehemu ambayo roho za zamani hazisamehi makosa? Lakini hakuna aliyemjibu, kwa sababu kila mmoja alikuwa tayari anahisi kile ambacho hakikuonekana. Kelele za injini zilianza kuwa nzito, zikivuta pumzi kama mtu aliyekimbia sana, na taa za basi zilianza kuchechemea kama mishumaa ya kaburi inayokata roho. Walipokanyaga ardhi ya Gambushi, eneo ambalo watu wa zamani waliliita mlango wa walioanguka, barabara ghafla ilionekana nzuri kupita kiasi. Wenyeji daima hulionya eneo hilo. Mchana ni kijiji cha kawaida, lakini usiku hujigeuza andiko la wachawi, mahali ambapo mili inatembea bila roho na roho hutembea bila mili. Abiria hawakujua haya, waliona tu barabara iliyonyooka vizuri kama imetengenezwa jana. Kelvin alinyanyua uso wake na kutabasamu kwa mshangao. Mbona huku kumejengwa vizuri kuliko sehemu zingine?" Lakini Mama Tunu alimshtua kwa kumgusa mkono. "Shh, mtoto, hapa si pa kuuliza maswali." Hakumaliza kusema hivyo, basi lilianza kusikia kelele kama mtu akicheka nyuma yao. Kicheko kile kilikuwa cha ajabu, kirefu, cha kiume, cha kikeke, cha mtoto, vyote kwa pamoja kama kikundi cha mihemko iliyoundwa na giza. Dereva Musa alishika usukani kwa nguvu zaidi, akijinong'oneza, "Sio tena, sio leo, Gambushi jamani, sio leo." Lakini kabla hajamaliza, mbele ya barabara waliona watu wamekaa katikati ya njia, watu waliovalia mavazi meupe na mengine meusi, suruali zilizojaa vumbi la miaka mingi na miili iliyokuwa imeinama vibaya kana kwamba iliwekwa pale na mikono isiyoonekana. Hakuna aliyokuwa na uso, ilikuwa kama sura za watu zilikuwa zimefutwa kwa kitambaa cha shetani. Kelvin alishika mdomo wake na kupepesa macho. "Mungu wangu, hao ni nani?" Lakini Pasta Baraka alinyanyua kichwa na kusema, "Sio nani kijana, bali ni kitu kingine." Basi liliposogea karibu na kundi lile, wale waliokaa barabarani walianza kuinua kichwa vyao taratibu kama mimea inayokuwa haraka mno. Kisha sauti ikatoka pembezoni mwa msitu, sauti ya mtu anayelia na kucheka kwa pamoja, "Karibuni kwenye ardhi ya waliopotea, karibuni wageni wa usiku." Mara taa za basi zikazima, giza likakata ulimwengu wote. Sauti ya mtu aliyeketi nyuma lilia, Mtoto mdogo aliyekuwa na mama yake alipiga kelele na basi likasimama lenyewe bila dereva Musa kuligusa. Pasta Baraka alinyanyuka, akavuta hewa ndefu, halafu akasema, "Mkuu wa Gambushi ameamka." Hakutaka mtu yoyote kuuliza swali kwa sababu kabla ya yoyote kuzungumza, radi moja ilipiga mbele ya basi, lakini haikuwa radi ya kawaida. Ilipiga chini usawa wa ardhi, ikafungua mfa mwekundu kama jicho la mnyama linapofunguliwa usiku. Moshi mweusi ulipanda juu na ukaanza kutambaa kuelekea basi kama mnyama anayetafuta damu ya kwanza ya usiku. Abiria hawa walichanganikiwa, wengine wakilia, wengine wakianza kupiga dua zao walizokumbuka tangu utoto, lakini nguvu iliyokuwa ikisogea haikujali, hakuna kitu cha kibinadamu. Watu waliokaa barabarani walianza kusimama na kutembea kwa nyuma, miguu ikienda mbele, miili ikirudi nyuma kama vioo vya majini vilivyogeuzwa. Mmoja wao alisogea karibu na dirisha la Mama Tunu. Alipofungua mdomo, sauti ya mtoto ikatoka, "Tuna njaa, tuna njaa ya roho zenu." Mama Tunu akapiga ndogo, lakini hakuna sauti iliyotoka. Ilikuwa kama ulimi wake ulikuwa umefungwa na hewa ya giza. Dereva Musa akajaribu kuwasha basi, lakini injini ikalia kama mtu anayeomboleza mauti ghafla. Wakati haya yanatokea, Pasta Baraka aliweka Biblia yake juu ya kiti na kuinua mikono yake juu kwa utulivu wa tishizo. Akasema, "Kwa jina la nuru isiyoweza kuzimika, ninaliamuru giza la Gambushi lisishike roho yoyote iliyo ndani ya chombo hiki." Mara upepo ulirudi na basi likatikisika kama limepigwa na nguvu ya mnyama mkubwa. Giza likaingia ndani kupitia madirisha kama moshi. Kila mmoja alijikunyata. Pasta Baraka alifumba macho na kuanza kuongea lugha ambayo haikuwa Kiswahili wala Kihaya wala lugha yoyote ya dunia. Ilikuwa kama sauti iliyotoka kwenye mlango wa mbingu na Jehanamu kwa wakati mmoja. Waliosikia waliweka masikio katika masikio yao kuzuia kupasuka kwa utulivu wa maakili yao. Wale walio nje, wale viumbe waliokaa barabarani, walianza kulia kama mbwa kubwa, wakijongea nyuma, wakipoteza nguvu zao. Ufaa uliokuwa mbele ulifunga taratibu, na moshi uliokuwa unakuja unakaanza kugeuka kuwa maji meusi, yakirudi ardhini kama giza lililoogopa kuungua. Lakini kabla ya mambo kupoa, sauti nyingine ilivunja hewa, sauti kubwa, nzito, iliyotoka angani na ardhini kwa wakati mmoja. "Mchungaji, umepita mipaka ya nguvu zako." Wote walishika pumzi. Pasta Baraka hakutikisika. "Sikuja kupima nguvu, nimekuja kuchukua walio hai." Giza lilipunda, likajikusanya kuwa umbo la mtu, mrefu, mnene na miguu kama mizizi ya mti na uso ambao haukuonekana kamili. Huyo ndiye alikuwa mkuu wa Gambushi. Pasta Baraka alinyanyua mikono yake juu zaidi, macho yake yakimetameta kama moto mweupe. "Warudishe, safari yao haijaanza." Giza likatetemeka, barabara yote ikatetemeka, dunia ilionekana kama inalia. Kisha kilitokea kitu ambacho hakijaandikwa kwenye vitabu. Mwanga mweupe ulitoka kwenye mikono ya Pasta Baraka, ukapiga ardhini, ukapita kwenye viumbe, ukakata giza lote kama upanga wa nuru. Kelele za viumbe zilipiga juu kama watu 100 wakipiga mayaumo ya mwisho kabla ya kufutwa. Mwanga ukapotea, giza likatawalika, na basi likaanza kuwaka taa zake polepole, kana kwamba limeamka kutoka usingizi mrefu. Walipogeuka kuangalia nyuma, watu wote waliokuwa barabarani walikuwa wamepotea. Ufaa haukuwepo. Barabara ilikuwa ya kawaida. Dereva Musa akageuka na kumwangalia Pasta Baraka, macho yake akiwa na machozi ya hofu na heshima. "Padre, umetutoa kwenye kito kilichotuandika." Lakini Pasta Baraka alijibu tu kwa sauti ya polepole, "Hatujatoka bado. Gambushi huachia nusu ya nafsi." Na kabla mtu yoyote ajibu, upepo mkali ulipiga upande wa basi, ishara kwamba kitu kingine kilikuwa kinakuja.
Padre, umetutoa kwenye kifo kilichotuandika.
Hatujatoka bado. Gambushi huachia nusu tu ya nafsi.
Basi la Katarama Express lilisonga mbele taratibu kama kiumbe aliyejeruhiwa, injini ikitoka sauti ndogo ya mateko kama ilivyokuwa ikijaribu kusahau mshtuko wa dakika zilizopita. Lakini hakuna aliyesahau. Abiria walikaa kimya, kana kwamba ulimi wa kila mmoja ulitupwa kwenye kivuli cha Gambushi. Na hata wale ambao dakika chache zilizopita walikuwa wakilia, sasa walikaa wameduaa, macho yao yakitafuta mificho ya giza.
nje ya madirisha, wakihofia kwamba kile walichopona si mwisho, bali mwanzo wa kitu kilichochokoza majoka makongo ya dunia hii. Pasta Baraka alisimama bila haraka, akaufunga mkanda wa Biblia yake kwa utaratibu wa mtu anayejua kuwa bado kuna adui wa mwisho ambaye hajajitokeza. Na kisha akatazama mbele kupitia upepo wa usiku. "Mnapaswa kutulia," alisema kwa sauti ya chini lakini iliyojaa mamlaka. "Tumevunja mlango wa giza, lakini hatujavuka mpaka wake." Dereva Musa, bado akiwa anatetemeka vidole wakati akishika usukani, alijibu kwa sauti iliyokatika, "Lakini padri, tumeshapita Gambushi, sivyo? Tumeshavuka." Pasta Baraka hakumwangalia, bali alifumba macho kwa sekunde chache. Wakati huo huo upepo ulivuma kupitia katikati ya miti, ukitoa mlio kama mtu anayeimba kwa huzuni ya kale sana. "Kupita," alisema taratibu, "sio kuachwa huru." Abiria wote walijikunyata, wengine wakavuta miguu yao, wengine wakishika mikono ya jirani bila kujijua, kwa sababu ndani ya maneno yake kulikuwa na kweli isiyopendeza, kwamba giza liko hai na lilikuwa bado linaifuata roho ya kila mmoja miongoni mwao. Wakati basi likifanya mteremko wa mwisho kuelekea sehemu ambayo barabara inaanza kuiacha Gambushi, mlio mkubwa ulitokea juu ya paa, kama jiwe kubwa lililotupwa kutoka angani na kugonga chuma la basi. Mama Tunu alipiga kelele, Kelvin akapiga teke kiti kilicho mbele yake kwa hofu, na Bibi Zena alifunika kichwa chake kwa khanga, huku akisema kwa sauti iliyovunjika, "Ee Mungu wa mbingu, usituache." Lakini kabla hata sala haijamalizika, mlio wa pili ukagonga upande wa kushoto wa basi na dirisha likatetemeka kama linaenda kupasuka. Dereva Musa akashika breki ghafla na basi likasimama katikati ya barabara, eneo ambalo hata upepo ulikuwa umekata tamaa ya kupita. Walipoangalia nje, hawakuona kitu, lakini walihisi hewa nzito iliyobeba harufu ya udongo wa makaburi ya zamani. Kelvin alinyoosha kidole akitetemeka. Naona kitu hapo kwenye mti." Pasta Baraka aligeuka taratibu. Mti uliokuwa upande wa kushoto wa barabara, mrefu, mkavu, usio na jani hata moja, ulianza kujongea kama kwamba ulikuwa hai, matawi yake yakitetemeka bila upepo. Kisha kutoka juu ya tawi lake refu, kitu kilining'inia, kiumbe cheusi, mwili uliotengenezwa na moshi mzito, uso wake ukiwa hauna sura isipokuwa matundu mawili mekundu yanayowaka kama makaa ya moto wa kuzimu. Kiumbe kile kilitoa sauti ya kunusa hewa, kama kinatafuta harufu ya roho mpya. Hao ndio waliosalia, viunzi vya giza vilivyotumwa kujaribu kuturudisha ndani. Kabla yeyote hajasema neno, kiumbe kile kiliruka kutoka juu ya tawi moja kwa moja kuelekea dirisha la basi kwa kasi isiyolingana na sheria za dunia. Kelvin alipiga kelele, Mama Tunu akafunika uso wake, lakini kiumbe kile hakikupasuka dirisha. Kilikamata tu mdomo wa dirisha kwa mikono yake mirefu, kana kwamba kinataka kuingiza giza ndani ya chombo cha walio hai. Pasta Baraka alitupa Biblia yake chini, akanyanyua mkono wake wa kulia juu, na mwanga mkali mkavu ulitoka kwenye viganja vyake kwa kasi ya mshale, ukipiga kiumbe kile kwenye uso usio na sura. Kiumbe kililia kwa sauti ya chuma kilichopasuka, kikaporomoka chini na kujipinda kama mnyama anayekufa, lakini bado anataka kuuma mara ya mwisho. Lakini kabla mwanga haujatulia, viumbe vingine viwili vinyonge vilitokea ndani ya vichaka, vikitembea kwa miguu, lakini vikiwa vinavuta miili vyao kama mtu aliyekufa kwa muda mrefu, lakini amepewa nafasi ya kutembea tena. Kimoja kilikuwa na mkono mrefu hadi ardhini, kingine kikiwa na miguu iliyopindika kana kwamba hikutakiwa kuunga mwili wa binadamu. Mama Tunu alilia kwa uchungu. Kelvin alitetemeka. Bibi Zena alikumbatia khanga yake kwa nguvu. Pasta Baraka akitembea taratibu katikati ya basi alisema, "Wameagizwa kutuchukua."
lakini tumebaki na sekunde chache kufanya uamuzi. Dereva Musa alisema, "Tuondoke, tuondoke haraka." Lakini kabla asukume gesi, barabara ilimeganyika katikati na ufaa mrefu mweusi ukatokea tena, safari hii ukiwa mekundu kuliko ule wa mwanzo, kama mishipa ya moyo wa shetani ulioamka tena kutafuta waliomkimbia. Ufaa huo ulitoa mvuki mweusi uliotambaa juu ya ardhi kama nyoka anayetafuta sehemu ya kupenyeza. Pasta Baraka alisimama katikati ya basi, akisogeza kiganja chake kuelekea dirisha na kupuliza hewa kwa nguvu, akisema maneno hayayotamkwa na binadamu wa kawaida: Karundi mari, shota lemuru, ngori ya nuru, irudi. Mwanga ulifuka kutoka kiganja chake, ukapiga ufaa ule na ardhi ikatetemeka kama imepigwa na radi ile ya mwanzo. Viumbe vile viwili vilirudi nyuma vikilia kwa uchungu, moshi ukipanda kwenye miili yao kana kwamba mwanga wa mchungaji ulikuwa unachoma giza lililotengeneza mifupa ya waovu wao. Lakini wakati basi abiria wakifikiri wamepona, tukio linalofuata liliwavunja moyo. Kutoka chini ya ufaa, mkono mkubwa, mkubwa kupita mikono ya binadamu, mkavu lakini wenye nguvu ya kutisha, ulinyanyuka taratibu. Ulipanda kama mzimu wa zamani ambao haujawahi kushindwa. Mkono ule uliota kwa sekunde chache, kisha ukatokea kuwa mkono wa pili. Ghafla mabega, kisha kichwa kikubwa chenye maumbo mawili matatu ya viumbe waliofariki zamani. Ndipo ilidhihirika, mkuu wa gambushi mwenyewe alikuwa anapanda juu, mrefu, mkubwa kuliko vile walivyomuona kwenye giza mwanzo, sasa akiwa katika mwili mkamilifu wa kivuli kilichojengeka kwa chuki ya miaka 500. "Mlitoka bila ruhusa yangu." Sauti yake ilivuma kama upepo uliokatika na chuma kilichopasuka kwa wakati mmoja. Abiria wote walilia, wengine wakatupa macho yao chini kwa sababu walihisi kama wakimwangalia moja kwa moja roho zao zingezimka. Pasta Baraka hakurudi nyuma. Alisimama mbele ya kiti cha dereva, akashika Biblia yake mikononi kwa nguvu kiasi cha kwamba mishipa ya mikono yake ilionekana. "Hawa pasti watu si wako," alisema kwa sauti iliyovuma ndani ya basi kama mlio wa goma ya vata. Mkuu wa gambusha akacheka, kicheko cha kukatisha roho. "Mchungaji, unacheza na nguvu ambazo hazikulengwa kwa binadamu." Kiumbe kikanyanyua mkono wake mkubwa kikiegemea kwenye basi, na chombo kizima kikaanza kutikisika. Madirisha yakapasuka, abiria wakapiga kelele na nduaa. Kevin akamshika Pasta Baraka shingoni akisema, "Padri, tutakufa." Lakini Pasta Baraka hakumsikiliza. Akaweka Biblia yake juu ya kifua, akafunga macho yake kwa moyo wake wote, na mwili wake ukaanza kuangaza mwanga mweupe, mwanga wa kutosha kuvunja giza dogo ndani ya eneo lile. Kisha kwa sauti ya amari ya mwisho alisema, "Kwa jina la nuru kuu na kuamuru, rudi kwenye shimo la uumbaji wako." Mwanga ulifuka kutoka mwili wake, mkubwa, mkali, mkavu, ukipiga kichwa cha mkuu wa gambushi na kusababisha mlio mkubwa kama mlipuko wa dunia. Kiumbe kililia kwa uchungu, mwili wake ukaanza kuyeyuka kama moshi unaorudi kwa shima lake. Ufaa ukajifunga, giza likapotea kwa sekunde, ardhi katulia, barabara ikawa kimya kama kaburi. Mara baada ya mwanga kupotea, Pasta Baraka alianguka chini, amechoka kabisa, akijitutuma kupumzia. Kevin akakimbia kumshika. Mama Tunu akalia akisema, "Jamani, tumekwisha, tumekwisha." Lakini basi likawaka lenyewe, likatoa sauti tamu ya injini iliyo hai tena. Upepo ukavuma kama mtu aliyepumua kwa mara ya kwanza baada ya kunyongwa. Wote walikaa kimya kwa sekunde chache, wakitambua kuwa milango ya kuwa hai bado ilikuwa imefunguliwa kwao. Dereba Musa aliwashimua na machozi, akaongeza mwendo taratibu wakitoka kwenye eneo la gambushi, wakitembea sasa kwenye barabara za kawaida za Tanzania. Barabara ambazo zina taa, zina upepo, zina maisha. Walipofika eneo lenye watu, mtoto yule aliyekuwa akilia tangu mwanzo alitabasamu kama hajawahi kupitia mateso. Mama Tunu alifuka macho yake, Kelvin alilia kimya kimya. Bibi Zena alinyosha mkono wake akamshika Pasta Baraka mkono akisema, "Asante mwanangu, leo usingekuwepo, tungekuwa vumbi." Pasta Baraka alitabasamu kwa uchungu, akainuka taratibu, akatazama nyuma ya basi kupitia dirisha akasema, "Gambushi haitakiwi kupitiwa kamwe usiku." Walipoendelea na safari, kila abiria aliketi kimya.
Wengine walitoa sala za shukrani, wengine waliapa hawatopanda basi usiku tena, wengine waliamini kuwa usiku una macho zaidi kuliko mchana. Lakini wote walijua kitu moja: walikuwa washindi wa vita ambayo haionekani na macho ya kawaida. Na hivyo safari ikaendelea, lakini roho zao zikitikisika kwa mawazo na kumbukumbu za usiku waliowatafuna, kisha ukaamua kuwarudisha.
Mwisho wa safari yao haukuwa Dar es Salaam pekee, bali uelewa kwamba dunia hii ina maeneo ambayo si ya binadamu, na Gambushi itabaki kuwa mlango ambao ukigusa unapaswa kuwa na mtu kama Pasta Baraka kukurudisha. Hiyo ndiyo siku ambayo abiria wa Katarama Express walifanya kiapo cha kimya. Hawatasafiri tena usiku, wala watakaa kimya tukio hilo lisipozungumzwa. Lakini mioyoni mwao walijua kuwa usiku ule hautaondoka kwao milele. Na hivyo simulizi letu linakoma, lakini kivuli cha Gambushi kitaendelea kutembea nyuma yao kama kumbukumbu ya mahali ambapo giza lilitaka ushindi na likashindwa. Na huu unakuwa mwisho wa simulizi yetu. Bye.